Na mwingine anauliza anasema, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba kuuliza hili swali kuhusu kumtolea sadaka baba yangu ambaye amefariki hali ya kuwa ni Mkristo. Je, unaweza kumtolea sadaka hiyo msikitini au katika ujenzi unaohusu msikiti au kwa watoto yatima? Nipe jibu katika sehemu hizo, wapi ni sahihi kumtolea sadaka yake? Jawabu ni kwamba ulikuwa uulize kwanza, je, inafaa kumtolea sadaka? Na jawabu ni kwamba haifai kumtolea sadaka wala kumwombea dua mtu ambaye kwamba si Muislamu, bali hata Muislamu ambaye kwamba alikuwa ni asi haombei dua ya akhera wala hatolei sadaka. Tumefahamiana eh? Na tunaposema kwamba Muislamu asi katika dhahiri yake, hutakiwi kwamba umchunguze mtu afanye uchunguzi alivyokuwa dhahiri yake ndio hivyo hivyo. Dhahiri yake anasali, anafunga, anafanya kheri, hadhulumu mtu, haibi, hafanyi mambo, hazini, basi na mambo makubwa yote tunayojua hafanyi. Dhahiri yake ni kwamba huyu ni Muislamu mzuri. Kwa hivyo utaombewa dua na atatolewa sadaka. Siri yake iko kwa Mungu, si kazi yetu tena. Umefahamiana? Sisi tumetakiwa tuhukumu dhahiri tu, siri si kazi yetu. Kwa hivyo hata akiwa ni Muislamu humtolei sadaka ikiwa ni alikuwa ni asi na maasi yake wazi yanajulikana, au maasi yake wewe unayajua kwa yakini. Nimefahamiana? Narudia tena, hutakiwi kuchunguza. Kuchunguza kwenyewe ni katika madhambi makubwa. Kuchunguza mtu ni katika madhambi makubwa vile vile, ambayo kwamba wewe ukiyafanya vile vile na wewe utakuwa ushijenga pabaya. Kwa hivyo ni hivyo, Mtume SAW sallam alikatazwa, akaambiwa kwamba ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, kwamba hatakiwi nabii Mtume sallam pamoja na waumini kwamba wawaombee maghfira wasiokuwa Waislamu, hata ikiwa ni jamaa zao wa karibu. Ndio kama hivyo, hata ikiwa mtu baba yake, baada ya kuwa ishabainikia kwamba hawa ni watu wa motoni, yani watu motoni kwa matendo yao, ghaibu anayojua Mwenyezi Mungu, lakini kwa matendo yao ni matendo ya nini? Matendo ya watu wa motoni, na itikadi zao itikadi za watu wa motoni. Kwa hivyo huwezi kuwaombea dua, na sadaka ni katika jumla ya dua. Na akatwambia Mwenyezi Mungu vile vile, qad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahima alladhina ma'ah idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawa walbaghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna lak wa ma amliku laka min Allahi min shay rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Kwamba kuna kigezo kizuri sana, kigezo chema kwa Nabii Ibrahim walivyoambia watu wao Nabii Ibrahim pamoja na wale ambao kwamba walikuwa pamoja naye, walifanya nini hao? Waliwaambia watu wao kwamba bwana, sisi tunajitenga na nyinyi, tuko mbali na nyinyi, hatuko pamoja na nyinyi, na hayo ambayo kwamba mnayaabudu tumekukataeni, na tayari pashadhihiri uadui baina yetu na baina nyinyi na chuki milele mpaka mtapomwamini Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, Allah peke yake. Kwa hivyo anasema hapo kuna kigezo katika nini? Katika Nabii Ibrahim. Lakini anasema illa kaula Ibrahim li abihi, isipokuwa katika kauli hii moja tu ya Nabii Ibrahim alivyoambia baba yake. Hii hakuna kigezo, msiige. Alimwambia vipi? Alimwambia la astaghfiranna laka, nitakuombea maghfira, wama amliku laka min Allahi min shay, na mimi sina uwezo wote kwako wewe, kwa Mwenyezi Mungu kuhusu wewe, yani sina, similiki chochote. Kwa hivyo hii la kumwombea maghfira baba yake hakuna, msiige, Mwenyezi Mungu asema. Na kwa sababu hiyo katika sura ile iliyosoma mwanzo, Mwenyezi Mungu pia akasema kwamba wama kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah. Haya maghfira ambayo kama Nabii Ibrahim alimwambia baba yake ni kwa sababu alimpa ahadi. Lakini vipi? Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu, alipoona kwamba kumbe huyu ni adui Mwenyezi Mungu akajitenga naye. Kwa hivyo haombei maghfira wala hatolei sadaka mtu ambaye kwamba si Muislamu, akiwa baba, akiwa mama, akiwa nani, bali hata Muislamu ambaye kwamba ni asi na uasi wake unaojua. Wallahu tabaraka taala a'lamu wa ahkam.